E bwana, nyumbani alikozaliwa Duke Abuya na nilikozaliwa mimi sio mbali sana. Mimi nimetoka upande wa pili wa Kenya, karibu tu na kwenu huko.
Wapi?
Mimi nimecheza sana Kenya, unajua.
Eh.
Mimi pale ukivuka mpaka wa Kenya hapa maeneo ya kabla ya kufika Tarakea kwa chini, kuna eneo moja ya upande wa Kenya linaitwa Rombo pia.
Aha. Ah, Rombo. Ah.
Maeneo ya Nanyuki huku.
Nyanza. Rombo. Ah. Nanyuki Rombo.
Karibu tu.
Ah, okay.
Loitoktok unapajua?
Eh, Loitoktok ya.
Sasa nearby, mimi pale nimecheza sana mpira upande huo.
Ah.
Au ulikuwa nisionekane kama mcheza mpira?
Ah. Sema tuendelea tena na mpira.
Bwana Duke, tunakujua kama footballer.
Yeah. Yeah.
Nje ya mpira ni ulikuwa una hobby gani nyingine ambayo ungetamani labda ungefanya ambayo hatujui?
Nje ya mpira. Ah, nafanya vitu vingi nje ya mpira. Yeah. Majorly niko so much into business.
Biashara. Mpaka sasa hivi unafanya biashara.
Yeah. Yeah, nafanya biashara. Pia niko into farming.
Farming, kilimo.
Yeah. Yeah, like na farm sana hata kuliko biashara, yeah.
Really? Serious?
Yeah, serious.
Ni kilimo gani ambacho sana sana wewe umewekeza sana sana cha kibiashara hichi cha namna gani?
For now ni sugar cane.
Sugarcane, miwa.
Yeah, miwa.
Oh.
Yeah.
Ni maeneo ya Kisii wapi?
Maeneo ya Nyanza.
Nyanza. Hivi kwa ni mwenyeji wa Nyanza?
Pardon?
Kwa ni mwenyeji wa Nyanza?
Ah, no, si unatafuta area prime for business, unafanya business pale. Yeah.
Oh, bwana, kilimo cha miwa. Kati kuna ndugu yangu Alwata ametoka Morogoro hapa hajai kuwaza kilimo cha miwa. Bwana, that's so interesting, eh?
Yeah.
Hii inspiration ya kufanya kilimo ulipata wapi? Au watukio utotoni ni wazazi?
I know like unatry tu kuangalia penye unaweza invest whatever unapata from football. Yeah, like una way tu unaona where penye haitaki speculations mingi cause siko Kenya currently. Unaangalia tu area zenye unaweza fanya kama hauko. Yeah.
Duke, shule vipi? Tulisoma soma.
Yeah, nashukuru Mungu tumesoma soma.
Shule ulianzia wapi?
Nilianzia Eldoret.
Eldoret, nyumbani kule.
Yeah, majorly, yeah, nimesoma Eldoret, nikatoka Eldoret nikaenda Nakuru High School. Campus nikafanya Eldoret na Nairobi. Nilimalizia Nairobi campus.
Ah, chuo.
Chuo.
Ah, ulisomea nini chuoni?
Nilisoma Bachelor in Economics.
Ah, kumbe ndo maana mambo ya biashara biashara.
Bachelor in Economics.
Bwana, degree ya uchumi.
Yeah.
Ah, okay. Pale chuo cha nani umesema?
Inaitwaje JKU.
JKU, Jomo Kenyatta.
Yeah, Jomo Kenyatta.
Ah, bwana, hongera sana bwana.
Asante, asante.
Unatamani siku moja kuifanyia kazi elimu yako baada ya football?
Elimu yangu yani ni majorly ni iko related na banking.
Okay.
Yeah, iko so much because most of it ni about statistics and all. Yani majorly ni banking and finance, banking and finance. So for now nikimaliza nione sija invest enough, maybe naweza go back to try and go into the office.
Umewahi kufikiria kuwa kocha?
Naweza kuwa, lakini hiyo pressure mi sitaki sahi.
Kwani pressure hata unavyocheza tu uwanjani you feel pressure the same as a coach. Ukiwa uwanjani there is no pressure.
Not really. Not like someone who's outside, if I'm honest.
Really?
Yeah. Because unajua body iko active, unasahau sahau, lakini mtu mwenye ako nje anaona sana. Yeah.
Wakenya wako so much related into politics. Kwa sababu unaweza kujiingia kwenye siasa
Hey, no. Siwezi.
kabisa.
Ai, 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 siwezi kabisa.
Siku moja unasikia Duke Abuya mbunge wa Eldoret au governor wa kaunti ya Nakuru, sika Kakamega.
Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi, haiwezi.
Una mpango kabisa.
Haiwezi.
Ni ngumu eh?
Ai. Politics no. Mi pia sa kuaddress watu ngumu. Siwezi.
Ya maana wewe Duke ukimaliza mpira ukasema nimestaafu na mpira tumeachana nao kabisa.
Ah.
Hutaki kuendelea kufanya kazi kwenye football.
Ah, sitaki.
Okay, kusaidia vijana kufungua academy.
Yeah, niko na academy. Yeah, niko na academy penye nimezaliwa in Eldoret. Yeah, inaitwa Duke Abuya Foundation.
Duke Abuya Foundation.
Yeah.
You told me the other day.
Yeah, niko na academy.
Uliambia.
Ime run for like 4 years now.
Miaka 4.
Yeah.
Umefanikiwa kuibua baadhi ya vipaji?
Yeah, kuna wenye wako Kenya Premier League events saa hizi. Na kuna wenye wako under, yeah.
Serious? Ai bwana, hongera sana bwana.
Yeah, nashukuru.
Kwa maana yake unatamani siku moja ije iwe kubwa sana.
Yeah, inshallah ikiwa
Inahitajika sana hela pia sometimes.
penye kwanza ilikuwa ngumu, lakini saa hii cause unapata watu wanakusaidia pia. Kuna watoto wanakuja wanalipiwa na wazazi, so inakuwa rahisi, but kwanza ilikuwa ngumu kidogo.
Minimum kama watoto wangapi wanaweza kuwepo, unaweza ku operate per year?
Per year, like now currently niko na 33 kids.
33 kids.
But majorly juu ya masomo nafanya sana siku yenye wamefunga shule nini, ndio naifanya sana.
Kocha anayesimamia hiyo academy yako ni?
Yani niko na kocha watatu. Yeah, but wote tu ni wanatoka Eldoret wote.
And by the way, katika nchi ambayo miaka ya nyuma niliona makocha wengi wazuri sana kutoka Kenya, na Jack Ghost Mulee.
Yeah. Yeah, Mlea.
Za miaka ya nyuma pia waliwahi kuja makocha kutoka Kenya kuja Tanzania. And recently siwaoni tena.
Wako, unajua pia coaching ina evolve. Yeah, coaching pia kuna watu wengi sana siku hizi wanasoma coaching. Juu coaching courses saizi zimekuwa mingi, eh. Yeah, pia wale former players kama Kenya sasa nimeona couple of former players wamerudi into coaching na wanafanya vizuri pia. So ni kama kulikuwa na ile generation ya kitambo na sasa kuna generation inakuja.
Nataka nikuulize swali la kichonganishi. Genge na Bongo Flava, ipi noma?
Yeah. Genge.
Na Bongo Flava.
Ah, genge. Genge.
Kuna mtu anaweza kumchallenge Diamond pale pale Kenya ni
Kenya si walijaribu juzi huko walijaribu.
Bana, mimi nilikuwa mfuatiliaji mzuri sana miaka nyuma kidogo, lakini Kleptomanias,
Ah. Yeah, Klepto.
kutoka kina Nyashinski na nini no nini Meja, hata sasa hivi tumewashikilia chini kidogo.
Yeah, no nini? Mejja, Mejja. Na ni ile tu maybe unajua Mejja lenyewe yenu ni ya mapenzi, lakini ukiangalia mtu kama Mejja anaimba whatever ina happen kwa society.
Maisha
Like ana try kueducate pia society na wimbo zake.
na Julia, niko jana siwezi karanga.
Yeah.
Nani favorite artist wako wa Kenya?
Kenya as of now, OG.
Basi watatu ili tusinanilie.
Anza na Mejja, OG na King Kaka.
Mejja. King Kaka sawa. Huyo katikati msio nani?
OG.
Uji. Huyo mgeni kwangu huyo.
Ah.
Ana 10 year, 10 year kwenye music.
OG.
Mimi simfahamu kweli. Mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana. Mimi nilikuwa nasikiliza kile kipindi cha mzazi William Tuva nani The Citizen.
Yeah.
Nimefuatilia sana muziki wa Kenya.
OG OG.
Simjui.
Ah, acha basi.
Serious?
Ah.
Mimi nakumbuka the likes of wakina Nonini.
OG ni current rapper sai Kenya.
Yeah. Ah, ni current rapper. Hapo sawa.
Yeah.
Kwa ni hii level ya kina Khaligraph.
Eh, is a current. Yeah.
Ah, sasa.
OG si ni Khaligraph.
Ah. Sasa si ungesema Khaligraph.
Oye, mimi ashanga OG OG aje.
Ah, huyo namjua. Ah, huyo noma. Mimi Kenya pale Benso, I mean nani?
Eh. Eh.
Nani anaitwa?
Nani?
Muulize ingine, mbona anapenda chapo sana?
Chapati.
Eh, sio chapati, hivi chapati ndio chapo.
Hivi kweli chakula chako kikubwa ni chapati?
Yeah, chapati. Penda chapati.
Serious?
Yeah, chapati.
Baada ya chapati kingine?
Eh?
Baada ya chapati kingine.
Kuna hii.
Bro, hiyo ni embe, hiyo nyingine itakupa gesi.
Oh.
Ah, okay. Sawa.
Haya, sawa.
Baada ya chapati chakula kingine?
Ah, chapati tu na any stew. Chapati na aziz chili chips.
Chips nini upendi chips chips?
Kabisa.
Mchezaji gani Yanga anapenda sana chips?
Chips.
Ukiondoa Dickson Job.
Dickson anapenda?
Ah, nilisikia sana story yake hiyo.
Ah, sijajua.
Ah, ukimnyima chips anaweza kuua mtu.
Sijakuwa keen enough kuona.
Kweli?
Ah, sijakuwa. Ah, pale si unaingia unaserve haraka haraka unatoka.
Kwenye harakati zako za football, baba mama walikusupport na mama walikusupport kwenye harakati zako za kuwa football?
Yeah. Baba. Yeah. But unajua mimi penye nimetoka walikuwa na focus sana na mi kusoma.
Kusoma.
Football ilitokea tu na kiburi kidogo, but majorly walikuwa wanataka tu mi nisome nisicheze.
Ulipishana kidogo na wazazi kidogo.
But sasa ilifika mahali zile games za shule zile nafika nationals, so ndio baba akaamua, ah, we kumbe unaweza.
Cheza.
So nikimwambia anything na football ananisupport anything.
Mtu akikwambia Djigui Diarra unapata picha gani?
Achana nao jamaa.
Yaani Diarra, ukisikia Diarra.
Ah, achana nao jamaa. Oh, msee.
Eh?
Nimecheza clubs mingi but sijaona kipa kama huyo.
Unaona kipa kama wewe. Since Kenya mpaka hapa.
Yo. Ah,
What's so unique kutoka kwa Diarra?
his composure.
Composure.
His composure pia anajua kuread game, anajua time ya ku calm game, ana distribution yake, yani majorly feet na mkono na communication ako poa sana.
Fantastic.
Yeah.
Engineer Hersi, siku ya kwanza siku mnaongea na engineer, uligundua ni mtu wa namna gani? Hivi ndo alikutafuta?
Engineer, yeah.
Yeah.
Yeah,
Alikutafuta.
he's a father figure.
Father figure.
Yeah, like he knows what he wants. Like even from his talks, anajua he's a good, like he's good at convincing. Yeah.
Unahisi ni mtu ambaye anaweza akatengeneza project na akaifanyia kazi.
Yeah. Ukiona whatever anafanya na whatever his intentions are, ziko so true, eh? Like ni mtu ako after kujenga whatever iko kuifanya ikuwe much better.
Bwana, unapenda sana BM. Nini siri ya BMW?
Atusiende huko, achana na mimi.
Kwa nini BM? Your favorite, just you like.
Acha. Pia si unaona tu ni kali.
Ni gari tu kama gari nyingine.
No. Ukiendesha BM, I don't know if kama utarudi tena kwa hizi gari zingine. Eh?
Kwa hiyo unamwambia nini mwanangu Alwatan kwenye Mazda? Yeye anaamini Mazda ndio the favorite car.
Mazda. Mazda na hiyo oil leakage yote. Eh?
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Ni kitu gani unahisi watu wengi hatufahamu kutoka kwako? Cha mwisho kabisa. The hidden secret, untold story.
Untold story. Ah, acha tu ikwe untold bado.
Sasa utatuelezaga lini?
Itafika tu, kama itafika siku bado acha ibaki hivyo.
Eh?
Acha ibaki hivyo.
Mbona kama ni mapenzi, ulishawahi kuumizwa?
Ah, acha tu ibaki hivyo, si mapenzi, si
Hivi umeoa Duke? Unatamani kuoa Tanzania?
Z.
Utaoa Kenya?
Hiyo ni untold, achana nayo. Achana nayo.
Kwa nini unaogopa kuoa Tanzania?
Achana nayo.
Kweli? Eh?
Achana nayo.
Tabii tuongee na Alwatan.
Eh? Achana na Alwatan pia.